Heyo watu wangu wa nguvu, karibu kwenye chaneli yako ya Power ya Leza TV. Katika video hii ya leo tunaangazia kazi 15 tena. Kama nilivyowaahidi, nitakuwa nawapatia kazi 15 kila siku kwenye chaneli yako hii ya Power. Leo tunaangalia kazi 15 ambazo hazihitaji degree, hazihitaji certificate, hazihitaji experience kubwa sana. Kinachohitajika hapa ni nguvu na uwezo wako, stamina ya kuweza kufanya hizi kazi, kwa sababu mliniomba niwatafutie kazi ambazo zinaweza kupatikana kwa urahisi zaidi hapa Canada, na mimi nimekuwa nikifanya research. Nikinyamaza inamaanisha sijapata kazi, nikija kwenye video hivi inamaanisha kazi ziko tayari. Mimi si muongo wala hauhitaji kulipa chochote. Unahitaji kufanya ni kufuatilia video kuanzia mwanzo hadi mwisho, afu baadaye unaingia kwenye description ya video hii unafanya application yako. Simple like that. Sitaki kukuweka na maneno mengi sana. Nachotaka kufanya ni kuhakikisha ya kuwa tunaenda straight moja kwa moja mimi na wewe kwenye hizi kazi. Kwa hivyo naomba unisikilize vizuri kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ukiwa na swali lolote niandikie kupitia comment section. Hii nakwambia mapema kwa sababu hutaweza kunipata kwenye WhatsApp, kwa sababu WhatsApp yangu mimi ilipatwa na matatizo. Group letu la pili ambalo ni Leza TV Family ilipatwa na matatizo. Group 2. Group 1 kidogo unaweza kuicontrol, lakini group 2 kidogo ina matatizo. Hivyo basi nitaomba tufanye communication zote kupitia comment section. Usijaribu kuniandikia message WhatsApp, sitakujibu. Hiyo ni onyo ya kwanza. Ukiwa na swali lolote niandikie kupitia comment section, nitakuwa pale kujibu kila comment. Kwa hivyo basi naomba uchukue karatasi yako, kama una simu, kama una kompyuta, chochote ambacho ulijipanga nacho katika video hii ya leo kuweza kuandika majina ya kazi, ili utakapoingia kwenye description iwe rahisi sana kuclick na kufanya application. Kumbuka, zingatia vigezo muhimu kabla ya kufanya application. Hakikisha una vifaa vya kutosha. Najua unajua ni vifaa gani navizungumzia. Twende kazi. Kazi ambayo tunaizungumzia siku ya leo, ya kwanza kabisa kati ya hizi 15, ni kazi ambayo inaitwa General Farmer Workers. Inapatikana Brussels, Ontario. Brussels, Ontario ndio hii kazi inapatikana. Salary yake ni $17 per hour, lakini inaweza kufika mpaka $19 per hour depending na vile utafanya mazungumzo kupitia interview yako ama vile tajiri atakavyoamua kukupatia mshahara. Na task ama jukumu lako pale kazini, kazi utakayofanya, hii ni kazi ya mashamba, ni kupanda, kuvuna, kupalilia na kushughulikia mifugo. Yaani hawa ni watu ambao wana mashamba lakini pia wana mifugo ambao tunaita kwa Kiingereza livestock. Kwa hivyo kila kitu nimekuwekea wazi. Application ya hii kazi, kwanza kabla tuenda kwa application, LMIA ipo tayari, wanasema employer anatoa LMIA. Kwa hivyo LMIA ni ile Labor Market Impact Assessment. Kwa hivyo ukipata hii kazi utakuwa pia umepata visa sponsorship, yaani visa yako itakuwa supported na huyu mwajiri. Una apply hii kazi kupitia Job Bank, link kwa description. Kazi ya pili ambayo inaitwa fruit picker. Hii kazi inapatikana Blenheim. Blenheim. Jina ni ngumu kidogo kulitaja, iko Ontario. Kwa hivyo utapata tu kazi pia kupitia description ya video hii. Kazi salary ambayo ni $17 per hour, yani dola 17 kwa saa. Kazi iko Ontario. Aha. Inaitwa pia Piece Worker Baseline. Yes, hivyo ndio inaandika Ontario Piece Worker Baseline. Kazi ambayo utaifanya, task, kuvuna apples, berries pamoja na kupakia. Yaani utakuwa unavuna matunda ni apples pamoja na berries. Na hii kazi wanasema LMIA via Seasonal Agricultural Worker Program. Yaani hapa wana LMIA ya msimu. Yaani kwenye kipindi fulani wanatoa LMIA, na tayari tuko katika hicho kipindi ambapo wanahitaji watu wa kuja kuvuna matunda, kwa sababu saa hii Ni kipindi cha kulima, afu kipindi cha kuvuna kinakuja hivi karibuni. Kwa hivyo kuna high chances ukipata nafasi kwenye hii kazi unaweza kuja Canada muda wowote kuanzia sasa. Kazi namba 3, meat packer, yani kupakia nyama. Hii kazi inapatikana sehemu inaitwa Hamilton, Niagara, Ontario. Niagara ni pale ambapo kunapatikana Niagara Falls ama yale maporomoko ya Niagara, ni sehemu ambayo inajulikana sana hapa Canada. Hii iko na mpaka na nchi ya Marekani, maeneo ya New York. Kazi ambayo iko hapa wanasema salary from $19 per hour, dola 19 kwa saa, ambayo pia inaweza kuteremuka mpaka dola 17 kwa saa, lakini pia inaweza kufika hadi dola 23 kwa saa. Kwa hivyo itategemea pia na mazungumzo na vile ambapo bosi ama tajiri atakuwa amekufurahia. Majukumu yako ni kusafisha nyama na kufanya packaging na kuweka pia lebo kwenye package za nyama. Yaani kusafisha nyama, packaging pamoja na labeling. Hiyo ndio kazi ambayo utafanya. LMIA wanasema employer support. Kwa hivyo LMIA ile labor market impact assessment iko supported. Kazi inapatikana wapi? www.mapleleafcareers.com. Nitakuwekea kila kitu kwenye description. Kazi namba 4, cleaner ama janitor. Kazi inapatikana wapi? Toronto, Ontario. Salary minimum wage $17 per hour, ambapo ni dola 17 kwa saa, ndio wanasema yani kiwango cha chini cha mshahara. Task, kusafisha floor, bathrooms na offices. Yani hapa ni kusafisha floor, yani ndio inaitwaje, sakafu ama chini kwa floor, yani kupiga deki kwa Kiswahili cha nyumbani. Alafu pia kuna kusafisha vyoo, bathrooms na yes, then na offices na ofisi. Wanasemaje? LMIA inapatikana kwa mwajiri, yani mwajiri yuko na LMIA. Mimi nilisema natafuta kazi ambazo ziko tayari, sio kazi ambazo zitakusumbua. Kazi una apply wapi? Email iko hapa, ni link itakuwa pia pale, ni gdi.com/careers. Nitakupatia kila kitu kwenye description, usiwe na wasiwasi. Kazi namba 5, dishwasher, yaani wale wa kusafisha vyombo ama masahani ama vikombe. Hii inaonekana ni kazi ya hoteli. Kazi inapatikana wapi? British Columbia, Vancouver, yaani iko BC lakini ndani ya city ya Vancouver. Kwa Kifaransa wanasema Vancouver. Kazi hii salary yake minimum wage $17 per hour, yaani mshahara wa chini ni dola 17 kwa saa. Task, kazi jukumu lako pale kazini kuosha vyombo, kusafisha kitchen, yaani ni kuosha na kuhakikisha unafanya pia cleaning maeneo ya kitchen. Very simple. LMIA wanasema employer can sponsor. Kwa hivyo employer hapa anaweza kusponsor kama mtazungumza naye. Kazi inapatikana wapi? ca.indeed/com na /q-dishwashers jobs.hotmail. Hii kila kitu, sio na wasiwasi na hivi vitu, mimi nitaweka kila kitu kwenye description. Yaani wewe utakuwa unagusa tu link, ukishasikiliza kuanzia hapa hadi mwisho utachagua ni kazi ipi ambayo wewe binafsi unataka kuifanyia application, then utago ahead kwa kugusa tu link kwa description. Kazi namba 6, housekeeper, yaani wale kazi ya ndani ya nyumba sasa. Kwa hivyo hii ni kama unaona tu ni kazi ambazo hazina masharti mengi sana. Housekeeper, kazi ya wahudumu wa ndani. Inapatikana wapi? Montreal, Quebec ama Montreal. Wengine wanasema Montreal kwa Kiingereza, lakini sisi watu wa Quebec tunasema ni Montreal, Quebec. Salary $17 per hour. Task, jukumu lako kupangilia vyumba, kubadilisha bedsheet na huduma ndogo ndogo. Hivyo ndio wamesema.
Yaani ni kupangilia, kupanga vyumba yani kusafisha vyumba, kuviweka sawa, kubadilisha bedsheet na vitu kama hivyo, ndio kazi ambayo inahitajika. LMIA wanasema supported by hotel, yani hii ni kazi ya hoteli. Kwa hivyo sio kazi ya mtu mmoja, wanahitajika watu wengi sana. Hii LMIA wanasema hoteli itakusupport. Kazi inapatikana wapi? www.housekeepers.com/housekeeper/ing-jobs. Link kwa description, usiwe na wasiwasi. 7, namba 7, kazi hii hapa. Construction helper, wasaidizi katika masuala ya ujenzi. Hapa wanahitajika vijana rijali wenye nguvu kamili. Kazi inapatikana wapi? Calgary, Alberta. Salary 18 to $25 per hour, yani dola 18 mpaka 15 mpaka 25 kwa saa. Kazi, majukumu: kubeba vifaa, kusaidia mafundi kwenye site. Yaani hiyo ndio kazi yako, kuchagua, kubeba vifaa vya kazi, zile tools za kazi, lakini pia kusaidiana na mafundi pale kazini. LMIA employer support. Kazi inapatikana wapi? ca.indeed/com/q construction helper-job hotmail. Kila kitu kwa description, unagusa unafanya application. Kazi namba 8, warehouse worker, Winnipeg, Manitoba. Huko ndio hii kazi inapatikana. Town inaitwa Winnipeg, province ni Manitoba. Huko ndio hii kazi namba 8 inapatikana. Mshahara, salary 17 to $22 per hour. Task, jukumu lako pale kazini, kupakia, kupakua na kupanga shelves. Yaani wewe ni kazi yako ni kupanga vitu kwa shelves pale kazini, kupakia, kupakua na kupanga. Kwa hivyo kuna tu jukumu tudogo utakuwa unafanya kwa kibinadamu ambacho tunahitaji uwe physical fit, yani uwe na nguvu. Kwa hivyo hapa kinachohitajika sana sana ni nguvu na uwezo wako, yani kukuwa na afya bora. LMIA inapatikana, unasema LMIA employer will support. Then wana application ni careers.walmart.ca. Hii ni kazi ya all Walmart. Walmart ni supermarket ama ni duka kubwa sana la jumla linapatikana hapa Canada, lakini pia liko Marekani. Na hili huwa linaleta watu sana sana sana, na sio mtu mmoja, linaleta watu wengi. Kwa hivyo hii mkiapply, mnaweza kuapply wengi jinsi mnajisikia. Unaweza kushare pia na ndugu yako naye aweze kuapply. Kwa hivyo usijifungie mwenyewe. Hapa watu wengi wanahitajika. Yes, kazi namba 9, job number 9, delivery drivers. Hawa ni wale watu walikuwa wananiambia, kaka, mimi najua kuendesha gari, kaka nataka mimi najua kuendesha gari. Sasa kazi imepatikana ya delivery hapa. Inapatikana Toronto, Ontario. Toronto ndio mji mkubwa wenye watu wengi na shughuli nyingi sana hapa Canada. Salary 18 to $24 per hour. Salary kama tumesema dola 18 mpaka 24 kwa saa. Task, jukumu lako kusafirisha parcels, deliveries kwa watu na businesses. Yaani wewe kazi yako ni kusafirisha vitu ambavyo watakavyovituma ama kufanya delivery kwa makampuni na kwa biashara za watu tofauti tofauti. LMIA, wanasema LMIA with class G license. Yaani kama uko na driving license ya international driving license, ndio sisi huku tunasema class G ni license ya kiwango cha juu ambayo huwa wanaichukua, lakini ile license yako ya nyumbani kama una experience inaweza kufanya kazi hapa Canada. Wewe njoo nayo watakubadilishia, hata mimi yangu walibadilisha, usiwe na wasiwasi. Yaani wanakupatia LMIA kwa condition moja, uwe na driving license. Kwa hivyo kama kwa driving license kule nyumbani na uko na experience tuseme ya miaka 2, 3, 4 ya kuendesha gari, hii kazi inakuhusu. Application iko Indeed, link kwa description. Number 10, kitchen helper. Hawa ni wafanyakazi wa jikoni. Kazi inapatikana wapi? Vancouver, British Columbia ama BC ukitaka. Salary $17 per hour. Task, jukumu: kukata mboga, kuandaa stations na cleaning. Ndio kazi hizo.
Kukatakata mboga, kupangapanga vitunguu. Mara mingi hapa wakisema mboga ni kukatakata matawi ya mboga, kuzipanga pamoja. Unajua hiki ndio kipindi hizi mboga zinafanya kazi, lakini pia kuandaa station, yani mahali pa kufanyia kazi, lakini pia kuweza kufanya cleaning ambayo ni usafi. LMIA employer provide, yani wanatoa, na sio moja, ni nyingi sana. Hizi ni kazi ambazo zinahitaji, na huu ndio msimu ambao watu wanapataka kazi Canada, kwa sababu kazi ni nyingi sana katika kipindi hiki cha summer. Application, kazi iko Indeed, link kwa description. Zitapangana hivi hivi pia kwa description, kuanzia kazi namba 1 mpaka kazi namba 15. Kazi namba 11, laundry attendant, yani msaidizi katika sehemu ya kufua ama ya kuosha nguo. Kazi inapatikana wapi? Quebec City, jirani na mimi, 50 minutes kutoka mahali kwenye niko kwenda Quebec City hapa. Salary $17 per hour na task, kazi kufua, kupiga pasi na kupanga nguo. Hiyo tu unapata dola 17 kwa saa, ni pesa nyingi sana. Kazi rahisi. Kufua, na sio wewe unafua, ni mashini inafua. Wewe unasaidia tu mashini kufinya mabatoni inaanze kazi nini, kuweka sabuni na vitu kama hivyo. Yaani unaongoza mashini, then ikitoa mashini inakausha nguo, unaenda unapiga pasi afu unapanga nguo. Ni kazi ambazo tunazifanyaga nyumbani sana. LMIA available, ipo kabisa. Application unafanya wapi? Kupitia Indeed. Nitakuwekea link kwa description. Kazi namba 12, job number 12, factory worker and packaging. Hii inapatikana Ottawa, capital city ambayo iko katika province ya Ontario. Ottawa ndio capital city ya Canada. Hii kazi iko huko. Salary $17 per hour to $19 per hour. Task: packaging, labeling na operating machines. Yaani hapa kazi ni kufanya ni kupakia vitu, kuweka lebo kwenye vitu, lakini pia na kuoperate mashini ambazo wanakuonyesha, sio lazima umezisomea, ni vitu ambavyo wanaweza kukuelekeza na ukashika haraka sana. LMIA likely available. LMIA ipo, yani ni mazungumzo. Hawa wengine wanaikaga hivyo kukuonyesha kwamba wanataka mtu kabisa ambaye wakiongea naye atawasukuma kumpatia LMIA yao, lakini ipo tayari. Application inapatikana canadagreenhouse.ca/jobs. Link itakuwa kwa description, usiwe na wasiwasi. Job number 13, industrial janitor, Edmonton, Alberta, ama industrial janitor inapatikana Edmonton, Alberta. Salary $17 per hour. Task: cleaning factory floor or walls and dumpsters. Yaani majukumu yako hapa ni kuosha floor chini, sakafu ya kiwanda, lakini pia na ukuta pamoja na kupanguza panguza vumbi kila sehemu na kuhakikisha unatupa takataka ambazo sio muhimu pale kazini. Yaani ni usafi kwa jumla. LMIA employer provided. Kazi inapatikana wapi? b.clean.com/careers. Link kwa description, usiwe na wasiwasi. Job number 14, room attendant, hotel, Toronto, Ontario. Hii ndio inapatikana huko. Salary 17 to $18 per hour. Task, jukumu lako kupangilia vyumba, kubadilisha bedsheet pamoja na towel, kusaidia guest comfort. Yaani utasaidia pia wageni, unawauliza je, mnahitaji kitu fulani. Kwa hivyo watu ambao wamefanya mambo ya hotel, watu ambao wamefanya mambo ya hotellerie kwa Kifaransa wanaweza kushughulika. Wengine wanataka sijui ni hotel management. Hapa mnaweza kufanya hiyo kazi kama uko tayari. LMIA hotel support, wanasema hoteli inatoa support. Kazi inapatikana www.acrosscareer.com/global. Link itakuwa kwa description, usiwe na wasiwasi. Job number 15, kazi namba 15, greenhouse laborer inapatikana sehemu inaitwa Leamington, Ontario. Salary $17 to $19 per hour. Task: kupanda na kunyunyuzia maji na kutunza mimea. Hii ni mambo ya shamba. Aha, ndio maana nimekuchanganyia changanyia zote, hoteli, kila mahali, kila kazi nimegusa ili kila mtu aweze kujipata. Nina nia ya kufanya watu wengi wajipate, ndio maana nimechanganya hizi kazi hivi. Sikutaka kuwa naweka kazi moja moja kwa sababu wengine wanakuwa wanachelewa, so nachanganya, kila mtu ajaribu bahati yake. Kwa hivyo hii hapa salary yake ni dola 17, 19 nimeshaisema. Wanasema LMIA seasonal greenhouse, yani ni ya msimu, special katika msimu huu wa summer wa mashamba ambapo kilimo kinaendelea kwa kasi na watu wanahitajika sana. Wanapiga hadi simu huku mjini, huku tauni zingine kutafuta. Leo nilikuwa na mama mmoja aliniambia anasumbuliwa sana na mwajiri wake ambaye alikuwa anamwajiri kazi, anamwambia aende kufanya kazi ama amtafutie mtu ambaye ataenda kufanya kazi kule. So hizi ndio na mimi nikasema hautangoja kutafuta mtu kwa sababu watu wapo wengi sana Afrika, watu wapo wengi sana Kenya, Tanzania, Congo, Uganda, South Africa, Rwanda, Burundi na nchi zote ambazo wanaelewa Kiswahili. So acha tupeleke fursa nyumbani. Sio tu lazima watu kutoka Tunisia, watu kutoka Algeria, watu kutoka Morocco, watu kutoka Cameroon, Nigeria na nchi zingine Gabon ndio wanafaa kuja huku Canada kufanya kazi. Hata Waswahili pia wanafaa kuja kufanya hizi kazi huku Canada, na ni jukumu letu sisi pamoja na labda na wengine wenye nia kama yangu kuweza kusaidia watu wa nyumbani pia waje wafanye kazi huku, kwa sababu mimi naamini ya kuwa tunapokuwa wengi watu wa community fulani kutoka labda Afrika Mashariki, tunakuwa pia na nguvu hapa Canada, lakini sio hapa Canada peke yake, pia tunakuwa na nguvu hata nyumbani, kwa sababu kutakuwa na maendeleo. Mimi nikijenga kwetu na wewe ujenge kwenyu, kutakuwa na maendeleo. Nikisaidia wazazi wangu na wewe usaidie wazazi wako, tutakuwa na maendeleo. Kwa hivyo tunahitaji watu wenye moyo kama huo na moyo wa upendo. Ndio maana nikasema hizi kazi lazima nizingatie kuweza kuwapatia. Anyway, kwa kifupi kazi ndio hizo 15. Kitu ambacho nitaweza kukuambia ni kwamba kazi hizi zote una apply direct kupitia link ambazo nimeziweka kwa description. Usitumie elimu yako, na the more unawahi, the more unaweza kuwa na high chances za kuweza kupata hizi kazi. Endapo utakuwa na swali lolote, niandikie kupitia comment section, nitakujibu bila wasiwasi yoyote. Yaani bila tatizo yoyote nitakuwa na kujibu ili uweze kupata nafasi ya kupata hizi kazi. Sio kuniandikia WhatsApp kwa sababu kama nilivyosema WhatsApp saa hizi zimegoma. Najaribu kufanya njia yangu yote niweze kurekebisha kile ambacho hakiendi sawa kupitia WhatsApp zetu, afu zitakaporudi tena nitawaambia, lakini kwa sasa tuna hitilafu kidogo upande wa WhatsApp, so sitaweza kujibu message ya mtu yoyote. Mazungumzo yote tuifanye kupitia comment section. Kwa hivyo niweze tu kusema niwachie fursa hii na niwatakie kila laheri na bahati kwa yoyote ambaye atajaribu kufanya maombi ya kazi. Kabla sijaondoka, kama kawaida, CV ni kiungo muhimu. Kazi zote hizi zinahitaji kuandikwa kwa CV. CV ni wasifu, ni document ambayo inakutambulisha wewe ni mtu aina gani kwa bosi. Sio lazima iwe imejazwa degree, diplomas, PhDs ama vyeti vingi sana vya shule. Inaweza kuwa ina labda cheti cha sekondari peke yake, lakini ikawa inaonyesha ya kuwa wewe ni mtu ambaye uko very competent, yani uko na competence kwa Kifaransa ya kuja kufanya hizi kazi Canada. Nikuachie tu video ambayo inakufunza jinsi ya kutengeneza CV. Kama haulikuwa hujaiona, itazame, itapop hapa hapa hivi kwenye screen ya kwako. Mengine sina la ziada, ni kuombe tu pia kama we ni mgeni mahali hapa uweze kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa sababu like yako ni moja kati ya support kubwa na nguvu unazonipa ili kufanya video nyingi zaidi. Stay tuned kwa video zingine ambazo zinakuja after one day na drop video nyingine. Peace.